Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 35, palitokea matukio ambayo ya kusababisha mpaka ile Al-Kaaba ikapata nyufa. Napo paliwahi kupata moto, ajali ya moto katika ile Kaaba, lakini vile vile kutokana na mvua kubwa sana na mafuriko yakaja kusababisha ile Kaaba kupata nyufa katika kuta zake. Sasa wakapanga Makuraish namna ya kuweza kuiboresha ile Kaaba ilikuwa katika sura inayoridhisha, kwa sababu ni nyumba ambayo ilikuwa inaonekana ni tukufu sana, na hawakutaka kuacha tu nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au nyumba ile tukufu iwe katika hali ya udhalili kwa namna kama ile. Kwa hiyo ikawa ni sababu sasa ya kukaa katika kikao chao na kutizama vipi sasa tunaweza kuiboresha hii Al-Kaaba. Wakati wataka kuiboresha Al-Kaaba, wakasema lazima tudondoshe kuta zake ili tuweke kuta nyingine mpya. Lakini ikawa sasa wanakumbuka lile tukio lililowahi kutokea katika wale watu wa ndovu mkubwa ambao wameelezewa katika Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hivi hujaona alichofanya Mola wako katika watu wale wa ndovu, ambao watu ambao walitaka kuja kuidondosha ile Kaaba.
Kibri kwetu hali.
Nao ni watu ambao walikuwa wakiongozwa na Abraha. Hii ni dola kutokea maeneo ya Yemen ambayo ni sehemu katika dola za Uhabeshi ambazo walitaka kuja kuvunja ile Kaaba, na huyu Abraha awakusanye watu wote waje katika kasri au jengo ambalo lilijenga yeye, watu wahamie kule. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha adhabu kwa watu wale, na pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fil, faja'alahum ka'asfi ma'kul, kisha akawafanya kama vile nyasi zilizotafunwa na kutemwa kwa kudondoshewa adhabu ya vijiwe kutoka motoni vilivyobebwa na ndege hao kutoka motoni kwa ajili ya kuadhibu wao. Kwa hiyo kwa wakikumbuka lile tukio ambalo lilitokea mwezi mmoja kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa, wakaona vipi tunaweza basi na sisi kudondosha hizi kuta, yanaweza kutufika haya yaliyowafika watu wale wa ndovu kipindi kile. Lakini kwa kuwa nia zao zilikuwa ni nzuri, wakasema sisi twende tu tukafanye hili jambo, kwa kuwa nia zetu ni nzuri, basi halitoweza kutufika baya lolote. Kwa hiyo wakawa wakidondosha zile kuta kwa uoga, mwishowe mpaka wakadondosha kuta zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye ni kijana wakati ule, akiwa na umri huo wa miaka 35, akaona hii ni fursa, kwa nini nisifanye jambo hili tukufu? Kwa hiyo naye akashirikiana pamoja na ami yake anaitwa Abbas katika ujenzi wa ile Kaaba. Na inafahamika kwamba na ifahamike pia kwamba wakati wataka kujenga ile Kaaba walikaa wakashauriana kwamba pesa itakayojengewa ile Kaaba au kuchangiwa na mpaka kununua zile malighafi za ujenzi iwe ni pesa inayotokana na chumo la halali. Kwa hiyo ikawa wale Makuraish wametafuta pesa zao za halali na wakamtafuta huyu mjenzi ambaye alikuwa anaitwa Najjar Rumi, yeye ndo akawa anaongoza katika kujenga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akishiriki na watukufu wengine wa Kikuraish katika kuijenga Al-Kaaba. Kwa hiyo hii ni mara nyingine kabisa tunaona kwamba Al-Kaaba imeweza kuboreshwa katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoboreshwa hapo nyuma katika kipindi cha Nabii Ibrahim na mwanaye Nabii Ismail. Mpaka kufikia hapa kwa siku ya leo ndiyo tunahitimisha ndani ya Nukta katika Historia. Tukutane tena katika kipindi kijacho kuelezea nini basi kiliendelea baada ya ujenzi ule wa Al-Kaaba kukamilika kwa mara nyingine tena.